Yes, mwanamichezo mwenzangu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbusha tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Hakika hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu katika uchambuzi kuelekea katika mchezo wa Rivers United dhidi ya Young Africans katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Mambo vipi?
Mimi mzima bwana Sisco, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ndio.
Yes.
Bwana, karibu tena mchezo wa kisasi.
Yeah.
Watu walishangilia kweli kweli, viongozi wa Yanga walilukaluka kwamba kisasi kinakwenda kulipwa. Yes, kisasi kimewadia. Tukashuhudie nini kuelekea kwenye huu mchezo? Kisasi kitalipwa na utakuwa mchezo wa aina gani?
Yeah. Kama unakumbuka tulishaonya katika jukwaa hili hili, kweli kisasi lazima kizungumzwe na viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, watu wa idara ya habari wako sahihi kabisa, kwa sababu wanakumbuka msimu uliopita Yanga iliharibiwa mipango yake ya msimu katika michuano ya kimataifa kwa kutolewa na Rivers United.
Ndio. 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 Ndio.
Walifungwa nyumbani 1-0, walifungwa kule Nigeria 1-0. Yaani walifungwa nyumbani na ugenini. Sasa unapokutana tena katika hatua muhimu sana ya robo fainali ya kombe la shirikisho, maana yake ni dhahiri hawa wa nje lazima wazungumzie habari ya kisasi.
Ndio. Ndio.
Lakini si vyema sana ili neno kisasi likaingia kwenye vichwa vya wachezaji, vichwa vya benchi la ufundi, kwa maana kocha Nasreddine Nabi na jopo lake.
Ndio.
Badala yake, na nina uhakika ndivyo wanavyofanya wao, wanawaza zaidi mchezo wenyewe utakavyokuwa, kuhakikisha kwamba wanatimiza lengo lao. Lengo ni kuvuka, ni kuwatoa Rivers United ili waingie katika hatua ya nusu fainali ambayo kwa Yanga itakuwa ni mara ya kwanza tangu kombe hili michuano hii iitwe kombe la shirikisho. Michuano kama hii siku za nyuma ilikuwa na majina mengi ikiwemo kombe la washindi na mengineyo, lakini hivi sasa linaitwa kombe la shirikisho. Na Yanga hii ni mara ya tatu wanaingia hatua ya makundi, lakini ni mara ya kwanza katika kombe la shirikisho kufika hatua ya robo fainali, si ndio? Kwa sababu alishaingia hatua ya makundi mwaka 2016, alafu washaingia hatua ya makundi mwaka 2018. Hizo zote walimaliza mkiani wakiwa na pointi 4, mabao wamefunga 4. 2016 wana mabao 4, wameruhusu mabao 9. Mwaka 2018 wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 13, pointi zote 4-4. Lakini msimu huu wameongoza kundi, na sio tu wameongoza kundi lao la D, lakini Yanga kwa performance, kwa kiwango cha ufanisi katika timu zote 16 zilizoingia hatua ya makundi, wao ndo top of the top wakiwa na pointi 13, tofauti ya mabao 5. Sasa wanakwenda kukutana na Rivers. Rivers United yenyewe mpaka kufikia hapa hatua ya robo finali kwenye kundi lao la B, kinara wao alikuwa ASEC Mimosas, ilimaliza na pointi 13, lakini wao walimaliza na pointi 10. Wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 7. ASEC walikuwa vinara pointi 13, wamefunga mabao 6, wameruhusu mabao 4. Hapa nimelitamka hivi kusudi kwa ajili ya kuweka sawa. Kuna siku ambayo nilinukuliwa nikisema kwamba ASEC wamefunga 9, wameruhusu 7. Wamefunga 6, wameruhusu 4. Sasa ndo timu hizo zinakutana. Moja imemaliza kwenye kundi lake B na pointi 10 kwa maana Rivers United.
Ndio.
Yanga wamemaliza na pointi 13. Yanga iko kwenye kiwango bora zaidi kwenye ligi kuu yake, ina pointi 68 kati ya pointi 78, yes 78 kwa sababu mechi 26 za ligi kuu bara, ikiwa inaongoza performance au kiwango cha ufanisi cha asilimia 87, kwa sababu unazungumzia pointi 68 kati ya pointi 78 zilizopaswa kupata. Lakini Rivers United kwenye ligi yao iko kundi B, kule kuna makundi ambayo ina timu 10, yenyewe ni ya pili, inaongoza Lobi Stars, alafu wanafuatia wao baada ya kucheza mechi kama 13 hivi, wana pointi 23, wako nafasi ya pili. Wamefunga mabao 17, lakini wameruhusu mabao 12. Ndo wanaenda kukutana wapi? Wanakutana huko Nigeria, ambako Yanga baada ya hapo watarudi kwa Mkapa kukamilisha ngwe, yes, ya mechi ya hatua ya robo finali.
Ndio. Yes, tutarajie kuona mchezo wa aina gani Ramadhani Mbwaduke, mbali na kisasi ambacho kinazungumzwa, kisasi haki mengi yamezungumzwa, lakini kwenye pitch na kiufundi zaidi tutarajie kuona mchezo wa aina gani?
Yeah.
Tutapata dakika 90 za kwanza za aina gani kuelekea kwenye mchezo?
Kadri ukizifuatilia timu hizi, Yanga ni wafuasi wa kutumia mfumo wa 4, yani walinzi wa 4, viungo wawili, alafu viungo washambuliaji watatu, alafu mshambuliaji mmoja pale mbele. 4-2-3-1. Huu ni mfumo mama ambao kocha Nasreddine Nabi amekuwa akiutumia akicheza nyumbani, akicheza ugenini. Na kimsingi ni mfumo ambao unaifanya Yanga iwe mara nyingi na kwa dominant, ndio Watawala wa mchezo, wao ndo wanamiliki zaidi mpira katika muda wote wa mechi, iwe nyumbani iwe ugenini. Na Yanga wamekuwa wakifanya hivyo hata pale wanaposhinda, wanapofungwa, wanapotoa sare, wanamiliki zaidi mchezo. Kama unakumbuka mechi ya kwanza walicheza dhidi ya US Monastir, Yanga walifungwa 2-0 kule Tunisia katika uwanja wa Rades, lakini bado walimiliki mpira kwa 59%.
Ndio.
Mifano iko mingi. Na sitarajii kwamba kocha Nabi ataacha kwenda na mfumo huo. Lakini ni mfumo ambao unafanya uanzishaji wa mashambulizi unaanzia kwa kipa. Na msingi wao wanamtegemea Djigui Diarra katika kuanzisha mashambulizi akiwa kama kipa wa kisasa. Sweeper, sio tu shot stopper, sio tu kudaka kama nyani, lakini pia mbali na kudaka ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwa miguu. Kwa hiyo wanapoanza Yanga wanakuwa na wachezaji wa ziada pale nyuma. Yaani badala ya wanne tu tunaona kwenye makaratasi, kipa Djigui Diarra anakuwa ni mchezaji wa tano.
Yes.
Hili linawafanya wajivunie sana kumiliki mpira na wanauanzisha kule. Anapiga mabeki wake wakati kwa maana kina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, yote inaipangwa pale.
Ndio.
Alafu anapeleka kwa viungo hapa, anaweza kawa Bangala, anaweza kawa Aucho, Sure Boy, Mauya, Mudathir, yote atakayepangwa. Halafu ndo wao wanaangalia sasa wapinzani wanakuja vipi ili waendelee kupeleka mbele. Lakini Rivers United wao mfumo wao mara nyingi wanatumia 4-3-3. Yaani walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Ambao kimsingi mashambulizi yake mfumo wa namna hii unataka kushambulia zaidi kwenye flanks, pembeni. Na wao huwa wanatumia zaidi pembeni, kulia kuna mtu anaitwa Paul Akwa, mgongoni namba 23, alafu kushoto wana mtu anaitwa Joseph Onoja, yeye mgongoni ana namba 20. Ndio wamekuwa wakiwatumia katika kujenga mashambulizi yao wakiwa na kipa Victor Sochima, naamini ndio atakuwepo langoni, kwa sababu tangu baada ya mechi ya kwanza walipofungwa na Diabo Noas, golini alikaa Seido, lakini ambaye Mutawakil, Seido Mutawakil, tangu hapo hajampanga tena, anapanga Sochima Victor.
Ndio.
Yule Mutawakil aliruhusu mabao matatu, lakini Sochima Victor ameruhusu mabao manne, jumla ameruhusu mabao 7, lakini matatu yote yalitokana na kipa awali ambaye hajapangwa tena baada ya hapo. Lakini wengine mbili, kina Kazi Godswill kushoto, kina Emmanuel Ampia au Chidiebube Duru. Lakini kuna kipindi alipata kadi nyekundu, nadhani mechi sina hakika kama atacheza.
Ndio.
Lakini hata akicheza, yeye Chidiebube Duru ndio ambaye eneo lake mabao 7 yamepita upande ule wa kushoto. Yaani yeye na Ampia. Sababu akicheza Duru yamepita mabao 4, lakini mwenzake Ampia yamepita mabao, hapana, Duru mabao yes 4, yule mabao 3. Sasa kulia ndio nikwambia katika mabao 7 yani waloruhusu, Duru mabao 4 na lika sawa hapa.
Ndio.
Ampia mabao 2, mabao 6 yamepita upande wao. Yaani yametengenezwa upande wa kushoto. Kule upande mwingine kwa Godswill Kazi kule ni bao 1. Lakini katikati hapa wana mtu anaitwa Lawrence Edward, yuko vizuri sana, lakini wapo na Ngweni Ndasi Mkameruni, ndo katika ile kupanga wale wanne wale.
Ndio.
Hapo mbele sasa ndo unakuta kina Ukeme Williams, lakini pia ndo hao akina Onoja kushoto, kina Paul Akwa, lakini mbele pale striker unamkuta sasa kuna mtu anaitwa Nyima Nwagwa.
Ni Managua.
Nyima Nwagwa. Hatari sana huyu mtu, namba 28 mgongoni.
Ndio.
Lakini pia yupo mtu anaitwa naye anaitwa Malachi Uhoame. Uohame, yes, Malachi naye yupo. Lakini huyu Nyimi Nagwa ameshafunga mabao 2, ameshatoa assist 2.
Ndio.
Paul Akwa ameshafunga mabao 4 mpaka sasa, ashapiga cross 8 pale katikati.
Ndio.
Unakuta kwamba ni mechi ambayo itakuwa na mvuto sana, kwa sababu kwa Yanga nao wako kwenye kiwango, wakiwa na center forward pale Mayele mara nyingi, na natarajia ndio atakayeanza, lakini wanajivunia pia wachezaji ukuta mzuri tu wenye kina Bakari Nondo Mwamnyeto au Ibra Bacca ambaye mzuri kucheza mipira ya juu, lakini pia Dickson Job, kuna kina Juma Shabani kulia, kushoto kina Lomalisa Mutambala, mchezaji namba 2 kwa pasi ndani ya Yanga yes, kwa sababu ya kumimina maji, si ndio eh?
Ndio. Ndio. Kuna Dickson Job. Yes. Waziri wa maji. Ndio. Yes.
Mbele kuna kina Bangala Litombo Yannick, yeye ndo kinara wa pasi Yanga, shapiga pasi 287, kifuatiwa na Lomalisa pasi 188.
Ndio.
Dickson Job yashapiga pasi 160 kabla ya mechi dhidi ya TP Mazembe. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto Kabla TP Mazembe mechi ya mwisho piga 117, lakini Juma Shabani kabla ya mechi alikuwa amepiga pasi 148, Dr. Aucho pale pasi 148. In short, Yanga wako vizuri, hata mbele hapo mwalimu ana luxury ya kupanga Aziz Ki au akapanga wengineo kama kina Mudathir, lakini pia ana Faridi Musa, ana Morrison sasa hivi, ana Kisinda, ana Jewis, ana nani, ana Jezu Moloko, ana Kennedy Musonda.
Ndio.
Ni timu iliyokamilika, iko kwenye kiwango kizuri. Hata kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya makundi wamefunga mabao 9, wameruhusu 4, tofauti ya mabao 5. Ndio maana nikasema wao ni best performer. Lakini hawa wenzao wanacheza nao wao wamefunga mabao 9, wameruhusu 7.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanafunga, wanafungwa kwa idadi ya mabao. Ijapokuwa tukumbuke mabao 7 hayo yalofungwa, matatu yametokana na mechi ya kwanza dhidi ya Diabonoas ambayo kipa alikuwa huyo Mutawakil, si ndio?
Matatu. Okay.
Ambaye tangu hapo Saidu Mutawakil hajapangwa tena. Kwa hiyo anapangwa Victor. Sasa kwa kawaida, kwa kuongezea tu ni kwamba mechi itakuwa ngumu kama ilivyo mechi ya hatua ya robo finali katika michuano hii, kwa sababu wanakutana na timu ambazo zina aina mbili za uchezaji, baadhi ya maeneo tofauti kidogo.
Ndio.
Ni juu ya Yanga sasa kuona wanafanyaje kukabiliana na pressure ya Rivers United ambao ni wazuri kukabia juu, tunasema ile high pressing.
Pressing, yes.
Wakicheza hiyo 4-3-3 yao, wale mabwana wa mbele pale, yani nazungumzia Paul Akwa, yeye anatokea kulia lakini ndo ana mabao 4 hayo. Lakini namzungumzia Joseph Onoji, nazungumzia Ukeme Williams, ni kiungo hapa katikati hapa wa ushambuliaji.
Ndio.
Lakini nazungumzia Nyima Nagwa.
Nyima Nago.
Hawa wote pamoja hata akiwa Malachi Uohame wakiwepo, kazi yao kubwa wanaoelekezwa na kocha Stanley Eguma ni kushambulia, yaani kukabia juu kule. Na kwa mtindo huo ndio maana msimu uliopita katika mechi za nyumbani haswa hawajawahi kufungwa. Msimu huu mpaka dakika hii hawajawahi kufungwa nyumbani. Msimu kabla msimu uliopita hawajawahi kufungwa nyumbani katika mechi za ligi. In short, mechi ukizihesabu wamecheza mechi 44, wameshinda mechi 39 kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Ndio.
5 sare, hawajawahi kufungwa. Upo.
Ndio.
Ijapokuwa sasa nyumbani ya safari hii tofauti na uwanja waliozoea kuutumia. Sababu ni nyumbani, lakini uwanja wao sio watakaotumia, hauna sifa, wanaenda kwenye uwanja wa mji mwingine. Lakini kwa kawaida tu nyumbani katika ligi huwa hawafungwi katika misimu hii nakutajia, tangu huu msimu wa tatu hawajawahi kufungwa. Hata katika ligi msimu hawajafungwa vile vile.
Ndio.
Sasa cheza yake ndio hii, anakabia juu. Na Yanga wao ni wazuri sana kujenga mashambulizi kuanzia kwao, wakianzia kwa kipa Djigui Diarra ambaye kabla ya mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe ambaye hakucheza, alicheza Metacha, alishapiga pasi 127, kati ya hizo pasi 46 kwenye eneo la wapinzani, na anawasiliana vizuri na hawa mabeki wake wakati ambao kama nilivyokuambia mfumo wa 4-2-3-1, akianzia nao pasi wapinzani waje wafanye hiyo inaitwa pressing, waje walete shinikizo huko.
Ndio.
Wakija wanatengeneza nafasi kule, Yanga ndo wanapiga mipira. Wakati mwingine wanapiga zile pasi zinaitwa cross field passes ya kutoka upande mmoja hadi mwingine, wakati wakigundua kuna shimo. Na Djigui Diarra ni mzuri pia kuona nafasi na akatuma, ndio maana amepiga pasi 46 kwa wapinzani.
Yes.
Yaani anapiga kule kwa kina Mayele, kwa kina Musonda, kwa kina Jezu Moloko, kwa kina Kisinda, kwa kina Morrison, kwa kina Mudathir akipanda au akicheza kama kiungo mshambuliaji kule.
Ndio. Ndio. Kina Clement Mzize.
Yes, Clement Mzize, hata Crispin Ngushi kama akipata nafasi.
Ndio.
Sasa kwa sababu Yanga ndo mtindo wa kucheza, imeonekana hivi karibuni kwamba akitokea mpinzani akakabia juu kule kwa kasi, Yanga huwa kama wanavurugwa fulani hivi. Mfano mzuri ni katika mechi ya dabi, mechi dhidi ya Simba.
Yes. Ndio.
Simba waliwaendea hivyo Yanga, walionekana kutocheza mchezo wao ule, yani ule umilikaji wao wakiwa comfortable kwenda kushambulia wakiwa huru kwa kujiachia, na mpira wanacheza wanaopiga mwingi. Siku na Simba walihangaika kidogo, walikuwa na wakati mgumu kwa sababu Simba kina Chama, kina Kibudi, kina Mzamiru, kina Saido, Baleke, wote walikuwa wanakabia juu.
Kina Saido. Yes.
Kwa hiyo ikawa Yanga kupitisha mipira yao ile kutoka kwa Djigui Diarra na kwa mabeki wake ili iende mbele ilikuwa ya shida kidogo. Sasa isije ikawa Rivers United ambao ni wazuri kukabia juu, wakaangalia kopi ile walioitumia Simba wakaitumia pia.
Ndio.
Kumbuka wao ni wazuri kukabia juu, ndio maana vinara wa kucheza faulo katika timu yao ni hao hao wa juu nilowataja. Hapa nazungumzia Jimmy Nagwa ashacheza faulo 12 ndo kinara, lakini nazungumzia Joseph Onoja ashacheza faulo 11, au wengine wamecheza faulo 10 10 kama kina Paul Akwa, hata huyu Ukeme Williams, Peter Ukeme Williams naye amecheza hizo faulo 10.
Ndio.
Ambaye kidogo amecheza chache ni huyu Malachi Uwehoma, kwa sababu yeye hajacheza dakika zote.
Ndio.
Amecheza, yani amekuwa akigawana nani muda wa kucheza pale na washambuliaji wenzake. Kwa hiyo matokeo yake amecheza dakika chache. Ukizigawa fouls per match, yani idadi ya foul alizocheza kwa idadi ya mechi, yeye unaona kwa wastani, kwa uwiano amecheza foul nyingi zaidi, japo amecheza foul 8. Sababu dakika alizocheza hazifiki hata 400. Wakati wengine hapa wengine wamecheza dakika 540, dakika 450 katika mechi sita walizocheza hatua ya makundi. Sasa isije Yanga wakafanywa vile tena alafu akakosa jibu. Ni matarajio watakuwa na jibu, kwa sababu Simba imewapa show nzuri sana ya namna ya kukabiliana na Rivers United. Kwa hiyo jukwaa lako hili la Data Sports tulishasema kuhusu hilo. Hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram wa Ramadhani_Mbwaduke, baadhi ya watu wameniuliza na nimewajibu hivyo.
Underscore Mbwaduke.
Ni matarajio yangu kwamba kocha Nasreddine Nabi mtaalam atakuwa amekuja na mpango mkakati B, mpango B wa kucheza. Lazima awe na contingency plan tunasema, ya kuweza kukabiliana na mpinzani ambaye anakuja kama walivyokuja Simba kipindi cha kwanza. Hapa msisitizo, sio kipindi cha pili. Sio kipindi cha pili Simba kocha Robertinho alicheza kivingine, alicheza low block, akawa anazuia zaidi, anashambulia Yanga kwa kushtukiza.
Alibadilika pia, yes.
Kipindi cha kwanza aliikabia Yanga kule kule juu, juu kabisa, alikuwa anafanya high pressing. Sasa lazima naamini watakuwa na majibu juu ya kukabiliana na hizi high pressing za Rivers United, kwa sababu ndivyo ambavyo huwa wanafanya katika baadhi ya mechi. Walifanya dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wakamiliki mpira asilimia 56. Sawa. Lakini mwisho wa siku ASEC walifungwa 3-0 na Rivers United kwa staili hii ya kwenda kukabia juu. Kwa hiyo swali lako la msingi, mechi itakuwa aina gani? Itakuwa mechi ya mvutano, mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo itakuwa na mbinu sana kwa haya niliyosema. Nabi amejipanga vipi kukabiliana na high pressing, kukabiwa juu, kupewa shinikizo juu kwa wachezaji wake, na kule ndipo ambapo huanzisha hujenga mashambulizi kuanzia kule. Njia mojawapo bila shaka itakuwa ni ile ya kupiga hizo pasi ndefu za kuwafikia kina Mayele kwa haraka ili kuepuka hiyo mitego itokanayo na shinikizo la kufanywa na Rivers kama watafanya hivyo. Endapo tutumie 4-3-3, watatumia 4-2-3-1 kama ilivyo kwa kawaida yao. Matarajio yangu mechi itakuwa nzito, lakini huwezi kuacha kuipa nafasi Yanga ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu wamethibitisha hivi karibuni katika michuano ya kimataifa wanafanya vizuri nje. Kumbuka wameingia hatua ya makundi baada ya kuifunga Club Africain uwanja wa Rades kule Tunisia, kwa Mkapa ilikuwa suluhu bila bila. Wakaenda kule wakashinda bao 1-0 waliofunga nani? Stefan Aziz Ki. Lakini katika mechi hatua ya makundi dhidi ya Real Bamako walitoa 1-1, tena walikuwa wanaongoza 1-0 mpaka kwenye dakika 90 plus ndipo ambapo wakasawazisha wale mabwana kupitia kwa Kone Emil. Lakini sio hapo tu, wameenda kucheza na TP Mazembe uwanja wa kwao kule Lubumbashi. Yanga wameshinda 1-0 wakiwa ugenini.
1-0, yes.
Kwa hiyo wameshinda ugenini dhidi ya TP Mazembe, wameshinda ugenini dhidi ya Club Africain katika safari msimu huu, wametoa sare dhidi ya Real Bamako, chupu chupu washinde. Hizi ni ishara tu kwamba Yanga wana ubora wa hali ya juu, wana uwezo wa kuonyesha kiwango hata wanapokuwa ugenini, na huwa hawabadiliki hata wakiwa ugenini. Wao ni kumiliki, kumiliki ndio silaha yao, hawapaki basi. Muhimu tu ni kwamba wanapomiliki basi ilete mazao, kwa maana kwenda langoni kupiga mashuti. Kwa taarifa tu wakati namalizia, Our Rivers wasichukuliwe poa, wamebadilika, sio kama Rivers wa msimu walioitoa Yanga, ambayo Yanga nayo ilikuwa kama haijakaa sawa hivi na mambo ya corona corona, baadhi ya nyota wakakosekana. Rivers United mpaka sasa walipo katika hatua ya makundi, zile mechi 6 wamepiga mashuti 72 kwa wapinzani, kati yayo 27 yamelenga lango na ndipo wakafunga mabao 9 na kuruhusu mabao 7, si ndio? Lakini wao wamepigiwa mashuti 70, 22 yamelenga lango. Yanga wao wamepiga mashuti 64. Wale wamepiga mashuti 72, 27 ya kulenga lango. Yanga mashuti 64, 25 ya kulenga lango. Mabao 9, wameruhusu mabao 4. Lakini wao wamepigiwa mashuti mangapi? Yanga wamepigiwa mashuti 65, 24 ya kulenga lango. Basi changanya watazamaji wako. Wao wamepiga 64, 25 ya kulenga lango. Wamepiga. Waliopigiwa wao ni 65, 24 ya kulenga lango. Ndio wanakutana wawili. Lakini katika viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, hizi zote hadhi yake kwa sasa kwa mujibu wa CAF ni zipo katika nafasi ya 28 28, kwa sababu zote zina pointi 10 10.
Nini kitakachotokea ni kila moja inahitaji kufanya vizuri zaidi katika hii robo finali ili iende hatua ya nusu finali. Yes.
Sawa. Umezungumza mengi Ramadhani Mbwaduke, lakini pia umewahasa pia Yanga Afrika wawe makini kuelekea kwenye huo mchezo, na umesema pia kazi ya kisasi ibaki kwa mashabiki na sio benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Yeah. Ndio.
Okay, sawa. Nini sasa kifanyike kwa haraka haraka? Dakika pia zimetutupa mkono kweli kweli. Nini kifanyike ili Yanga Afrika waweze hata kupata matokeo kwenye huo mchezo?
Umesema kwa haraka haraka, muhimu ni ile ya passing. Ni kwamba waangalie mazingira ya mechi. Wasikomae tu ile style yao, wanaanza nyuma, anaanzia Dickson Job, Dickson Job huko Bangala, Bangala Aucho, mpira mtamu ule. Ikibidi kwa sababu wao wanafanya pressing ya high pressing, wanakabia huko juu kwenye lango la Yanga inavyotarajiwa, basi wajue pia kupiga mipira mirefu, kumfikia Mayele kwa haraka, kumfikia Musonda kwa haraka, kumfikia Jesu Moloko. Hilo moja. Lakini pili, katika kushambulia kwao wasiache kuelekeza nguvu upande wa kushoto, kwa sababu wenzao waliotoka kucheza na Rivers katika mechi 6 hatua ya makundi kwenye kundi B, kati ya mabao 7 walioruhusu, 6 yamehusisha movement za upande wa kushoto kama nilivyotoka kusema awali, ikimhusisha Chidiebube Duru mabao 4, alafu mwenzake Emmanuel Ampia kama akicheza yeye ameshahusika katika mabao 2 kupita eneo lake. Kwa hiyo Yanga huko nako wasiache. Kingine waepuke unnecessary fouls, kwa sababu ama bwana, yani fouls zilizokuwa na sababu karibu na lango lao. Washafunga mabao katika haya waliofunga 9 yatokanayo na mipira ya kutenga, washafunga tena vichwa. Huyu Paul Akwa mwenye mabao 4, mengine amefunga kwa vichwa, lakini washafunga mipira ya kushambulia kwa ghafla, tunaita counter attacks. Wanafunga mipira ya namna hiyo, lakini mingine ni ya crosses kwenye open play. Haya yote Yanga wanapaswa kwa makini ili kupata matokeo na kuwafurahisha Watanzania na kuwezesha kutimiza lengo la Rais Samia Suluhu Hassan, Dokta Amiri Jeshi Mkuu, ambaye ametoa ahadi ya kila bao moja lina mapesa yake milioni 5 bila shaka, si ndio? Kwa kila bao wafunge mengi ili wapate mamilioni mengi na kuwapa raha wa Tanzania chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Nami pia nakushukuru, shukran jazilan.
Asante sana.